Tumekutana na mkuu wa shule, mwalimu mkuu wa shule hii ya Utemini. Mwanachemba Talkshow tunakuja kuzungumza na mradi huu. Karibu mwalimu, na ujitambulishe kwanza, watu waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Baraka Mazengo, mwalimu mkuu shule ya msingi Utemini. Tuna mradi wa uoteshaji vitalu vya miti kwa ajili ya kuboresha na kutunza mazingira. Kama ambavyo unajua, sehemu kubwa ya mikoa ya Singida na Dodoma ina ukame au tunasema ni jangwa. Kwa hiyo serikali kupitia shule za msingi imetoa fursa kwa shule za msingi na inatoa ufadhili wa fedha kwa ajili ya kuotesha vitalu vya miti. Sisi hapa tumepewa ufadhili na serikali kupitia mradi wa Misitu Tanzania TFS wa kuotesha vitalu vya miti 10,000. Hiyo miti tukishaotesha tunaigawa kwa taasisi mbalimbali bure ili waweze kupanda katika maeneo mbalimbali ili kuinusuru au kuondoa hali ya jangwa katika mkoa wetu wa Singida.
Sawa. Una nini sasa cha kuambia wananchi, yani wanafunzi wako waliopo katika eneo hili kuweza kutunza mazingira yao?
Wanafunzi tunaongea nao sana na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa wataalamu wazuri na wanaendelea kuyatunza mazingira kwa kiasi kikubwa. Kama unavyoona mazingira ya shule ya msingi Utemini ni mazuri. Hiyo yote inatokana na wanafunzi. Tuna miti ya kutosha, tuna maua ya kutosha, na ni wanafunzi wao ndio wanahusika katika kuyashughulikia, kumwagilia na kazi zote zingine. Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi hatuna shaka sana, ila tunawapa rai wananchi waweze kushirikiana na wanafunzi, waweze kushirikiana na serikali kupitia hii miradi ya uoteshaji vitalu vya miti na baadaye kuwagaia miti waweze kupanda katika maeneo yao mbalimbali ili waweze kuondokana na hali ya jangwa katika mkoa wetu. Lakini vile vile tunazishauri shule zingine, kwa sababu bado nafasi zipo za kuomba mradi huu serikalini kwa ajili ya kuotesha miti ili zisaidiane na serikali katika kuotesha miti mingi zaidi na kuweza kufanya nini na kuweza kuondoa hali ya jangwa katika mkoa wetu wa Singida. Kupitia shule, kupitia wanafunzi, tunaweza tukafanya miradi hii na baadaye tukaotesha miti mingi zaidi katika mkoa wetu na tukaondoa mkoa wetu katika hali ya jangwa.
Majina naitwa Kawa Omari Mwinjori, diwani wa kata ya Utemini. Kata ya Utemini imepata ufadhili wa mradi wa utunzaji wa mazingira. Tumepata fedha kwa ufadhili wa TFS. Tuna shule mbili ambazo zimeingia kwenye mradi ambazo tutapata jumla ya fedha shilingi milioni 5 kwa shule zote mbili. Shule ya msingi Utemini na shule ya msingi Sabasaba. Lakini matarajio ya mradi, unajua Singida imetawaliwa na sehemu kubwa ya ukame. Upandaji wa miti ni jambo la muhimu sana. Sasa kwanza tuishukuru serikali, lakini tuwashukuru wafadhili TFS kwa kuona Singida inafaa kwa ajili ya hiyo miradi, lakini kwa shule mbili za kata ya Utemini. Kwa hiyo tunatarajia kupata miti 20,000, kwa maana mradi mmoja unatoa miti 10,000, lakini miti inasambazwa katika taasisi lakini pia kwa watu binafsi ambao wataleta maombi mapema. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Utemini, lakini wananchi wa manispaa ya Singida, tuendelee kutunza mazingira kwa kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira, lakini lazima tuwe mabalozi wazuri kuhakikisha kuwa hatutupi taka ovyo ili kufanya mji wetu kuwa safi. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anazofanya, hasa tunazungumzia kazi ya kutunza mazingira. Lakini mkuu wa mkoa wa Singida amekuwa ni jemedari mkubwa sana kwenye eneo la utunzaji wa mazingira. Lakini tuna mstahiki meya wa manispaa ya Singida mwanamama Yagi Kiaratu, naye pia anapambana kuhakikisha kuwa Singida. Tunatunza mazingira, tunafanya usafi. Na kwa bahati nzuri sasa manispaa ya Singida imepata wadau wengine tofauti na manispaa ambao wanakusanya taka. Kwa hiyo tutunze mazingira ili